Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hello Tanzania na kila upande ambao mnatupata wakati huu, ni kukaribishe tena kwenye Kismaty TV. Hapa ndipo mahali sahihi ambapo unaweza ukapata taarifa ambazo zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Steven Lameck na hii ni Kismaty TV. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa ili kuweza kuungana nami kwa sababu tumekuandalia vitu konki kabisa ambavyo ukivisikia lazima utafurahia. Lakini nikualike pia kwa sababu saa hii ndo ule muda wa trends za kimichezo ambapo kuna mambo mengi ambayo yamejiri katika wiki hii, lakini kubwa zaidi ambalo limetikisa ni kuhusiana na sakata la Bernard Morrison, Yanga, Simba, hao wote ni wahusika, lakini pia kuna viongozi wa timu hizi nao wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale, ni mshike mshike. Lakini yote kwa yote, ungana nami ili kuweza kupata undani wa story ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kimichezo. Kama ambavyo nimekuambia, mimi ni Steven Lameck, nikualike kuungana nami mpaka tamati. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, moja kwa moja tukaangazie taarifa ambazo kwa siku ya leo tutaziangalia ni kuhusiana na sakata zima la Bernard Morrison ambaye amekuwa gumzo, hususa ni kutokana na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya, vitendo vya hapa na pale. Ikumbukwe katika mechi ya FA ya ambayo iliwakutanisha watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga na Yanga kuweza kupoteza kwa magoli 4, aliweza kufanyiwa substitution ambayo ilipelekea yeye kuamua kuondoka nje kabisa ya uwanja na kwenda kusikojulikana, lakini baadaye aliweza kurudishwa kwenye kikosi baada ya Yanga kutangaza kwamba kuna wachezaji watawaacha. Jina lake watu wengi liliwashangaza baada ya kuonekana ni miongoni mwa wachezaji watakaosalia katika klabu hiyo, lakini baadaye siku zilivyozidi kwenda, kama ambavyo tunajua, ligi ilikwisha malizika na usajili ukawa unaendelea. Kilichowashtusha watu zaidi ni baada ya kuonekana akiwa ametambulishwa kunako klabu ya Simba Sports Club ambao ni watani wa jadi dhidi ya Yanga. Basi baada ya hapo kilichofuata imebaki kuwa ni historia, na Jumatatu ya wiki hii ndipo sakata zima la kimkataba lilipoanza na Bernard Morrison kuonekana kwamba anatakiwa aende TFF ili aweze kujadili kuhusiana na mkataba wake. Lakini kubwa zaidi pia kwenye story hiyo ni kwamba inasemekana Bernard Morrison wakati anaingia nchini aliweza kusaini mkataba au kandarasi ya miezi 6 dhidi ya Young African, lakini wakasema kuwa wamemuongezea miaka 2 baada ya kuridhishwa na kiwango chake alichokionyesha katika mechi mbalimbali ambazo ameshiriki. Lakini baada ya kutambulishwa mambo yameibuka upya, huku ukiwa na pande mbili ambazo zinavutana ambazo ni Bernard Morrison, lakini pia Yanga wakisema wameshampa mkataba wa miaka 2, huku yeye akikanusha kwamba hajapewa mkataba huo. Lakini baada ya kutambulishwa Simba, pia Simba kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ikiwa ni pamoja na mkurugenzi mtendaji ambaye ni CEO Senzo Mbatha Mazingisa, baada na yeye ya kubwaga manyanga, ikisemekana ni pamoja na stori hiyo kuhusiana na Bernard Morrison kwamba yeye hakukubaliana na usajili ambao umefanyika. Lakini pia ishu ya kocha ambapo kulikuwa na tetesi huenda akaachwa, pamoja na kwamba amechukua vikombe ikiwemo ligi, lakini FA, lakini pia waliweza kuchukua ngao ya jamii, pamoja na kwamba ilikuwa chini ya kocha mwingine ambaye ni Patrick Aussems ambaye alifungashiwa virago baada ya kuonekana kuwa alikuwa haelewani na uongozi wa Simba. Mambo yamezidi kuwa mengi leo ikiwa ni siku ya tatu baada ya sakata hilo la Bernard Morrison, lakini pia viongozi kuonekana limekuwa gumu, huku watu kila siku, waandishi wa habari, mashabiki wa timu hizi pendwa wakiwa wanahudhuria katika viwanja vya TFF kwa ajili ya kujua mustakabali wa Bernard Morrison ambaye tayari amekwisha kutambulishwa na Simba, lakini Yanga nao wanasema bado wana mkataba naye. Kwa hiyo imekuwa ni ishu kubwa ambayo mpaka sasa bado haijajulikana kwamba nini kitajiri. Maybe kama atashinda kesi yake basi huenda kasalia kuwa mchezaji wa Simba, lakini pia kama Yanga watashinda na ni basi kwamba watabaki na mchezaji. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kama Bernard Morrison mwenyewe anaonekana haridhii kuendelea kucheza katika klabu ya Yanga, hata wakishinda, unadhani kile ambacho wanakitegemea kutoka kwake kinaweza kikatimia? Kwa sababu tumekuwa tukimuona akileta vitimbwi au vioja ambavyo vimekuwa vikiwashangaza mashabiki, lakini pia uongozi wa Yanga wenyewe wamekuwa wakishangazwa. Lakini mwisho wa siku Wameamua kubaki naye kwa sababu wanaamini bado kuna kitu ambacho anacho ndani yake licha ya utukutu anaoendelea kufanya. Kwa hiyo macho na masikio ya watu wengi ni leo, ambako ndiko inasemekana kuwa maamuzi juu ya kesi hiyo yataweza kuamuliwa ili ijulikane mbivu na mbichi. Bernard Morrison atasalia Yanga au Simba ambao wamekwisha mtambulisha wanaweza wakamnyakua. Lakini ikumbukwe kuwa pia mkurugenzi wa klabu ya Simba, aliyekuwa mkurugenzi wa klabu hiyo Senzo Mazingisa, tayari amekwisha sajiliwa na Yanga kama mtendaji wao mkuu. Lakini watu wamejaribu kuzungumza mambo mbalimbali ikiwemo kwamba kwa katiba ya Yanga inavyosema hairuhusu kuwa na CEO, na ni vipi wataweza kumuingiza kwenye mfumo ili aweze kufiti na kuweza kuwaletea mambo ambayo wanayatarajia kutoka kwake. Kwenye trends za kimichezo, hayo ndiyo mambo mazito, ndo mambo ambayo kwa sasa hivi au kwa siku hizi mbili tatu yamekuwa yakitrendi, na kubwa zaidi, kipi kitakuwa kimejiri kunako viwanja vya TFF ambako ndiko maamuzi hayo yanatarajiwa kutoka. Kama nilivyokuambia, mimi ni Steven Lameki ambaye nimekuletea story hii fupi kuhusiana na habari ambazo zimetrend kwenye michezo. Nikusihi uendelee kuwa nasi kwa sababu bado tuna mambo mengi kwa ajili yako wewe mtazamaji. Nikusihi tu kwa wewe ambaye hujasubscribe uweze kufanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, naamini unaendelea kupata habari motomoto kutoka Kismaty TV. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine, mpaka.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.